Asante mbele ya madhabahu yako. Tuna kila sababu ya kusema asante mbele ya madhabahu yako e Bwana, kwa maana kwako kila goti litapigwa. Hebu Mungu, ninakusihi asubuhi ya leo, sema nasi e Bwana kwenye malango haya, sema nasi e Bwana kwenye malango haya, ukaende kutugusa jemedari, ukaende kutufundisha e Bwana kwa namna ya tofauti kabisa, ile namna wewe umekusudia mbinguni kwa ajili ya huyu mama, ile namna umekusudia toka mbinguni kwa ajili ya huyu baba. Hebu Mungu, ninakusihi, sema nasi sasa, ukaende kutufundisha ili ututoe kutoka mahali tulipo twende mahali pengine, kwa utukufu wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen, amen. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Yule mtaalamu wa kuwasha ile taa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninamtukuza sana Mungu aliyetupa hii neema. Tumekuwa hapa na tumeziona baraka za Bwana kwa siku toka Jumapili hadi leo, siku ya saba. Kwa kweli tumepata hazina kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata hazina kubwa, na ni maombi yangu kwa kweli tuyafanyie kazi haya, na ikimpendeza Bwana tuone mabadiliko na tuone kuchukua hatua itakayotusaidia tuanze maisha mengine mapya baada ya kupita kwenye changamoto mbalimbali za vita za hatima yetu. Haleluya. Tumejifunza kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa ndani yake ana hatima. Acha tuache tusipate shida, acha tu. Kila mwanadamu ndani yake ana hatima, na Mungu amekutukutanisha kutupa maarifa ni namna gani turejee ndani ya hatima. Na kwa kweli kwa aliyeshiriki siku zote ana hatua kubwa sana. Na kusudi la hii semina ni kukupa agenda za kuombea. Tulikuwa tunaomba sana, lakini matokeo yalikuwa ni madogo sana, kwa sababu shida sio maombi, shida ilikuwa ni maarifa katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wamekaa vizuri kwa siku zote toka Jumapili, sasa hivi ni watu wengine, na wakisema anaingia kuomba, shetani atasema kuna mtu anaomba, na mbingu zitasema kuna mtu yuko mahali anaomba, kwa sababu anaomba kupitia maarifa ya kumfanya Mungu aje haraka, lakini ya kumfanya shetani aachilie kile ambacho amekishika. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa na neno la kuangalia misingi iliyoharibika inavyoweza kuathiri hatima, na tumeona kwamba ndani ya kabila lako, ndani ya ukoo wako kuna misingi iliwekwa, na tukaona mtu wa kwanza, tumeona kwa wakati Rebeka ana mimba akasikia ugomvi mkubwa sana tumboni. Walipoenda kuomba, Mungu akasema mataifa mawili hapo tumboni mwako na watafarakana kuanzia tumboni, na mkubwa atamtumikia mdogo. Na tulijifunza toka mwanzo kwamba hatima inatengenezwa toka mtu anapokuwa tumboni. Tuliona siku ya kwanza kwamba mtu anapoumbwa na hatima yake inaumbwa, na tumeona kwamba hatima ili haribiwe inaharibiwa toka tumboni. Na ili uirejeshe hatima ni lazima urudi tumboni ile siku ambayo mimba yako ilitungwa, kwa sababu Unachokiona leo kilianzia tumboni. Kwa mtu aliyefanikiwa sana na anaishi kwenye hatima, ni kwamba kile Mungu alichokiumba hakijaguswa na miungu. Lakini mtu ambaye anapita kwenye changamoto ngumu, ni kwamba tatizo lilianzia tumboni. Ile siku anaumbwa ndipo na hatima yake iliharibiwa. Na tunaona kitabu kile cha Zaburi ya 83 mstari wa 3 hadi wa 5, tuliona kwamba wasio haki wamejitenga toka tumboni, toka siku ya kuzaliwa kwao, toka tumboni wamejitenga wakisema uongo. Anasema sumu ya fira i katika vinywa vyao na masikio yao yamezibwa, ili wasisikie na wasipate msaada wowote. Ndio maana tumeishi kwa miaka mingi na tumejaribu kupambana, kwa kuwa hatukujua kanuni ya kurudi kwenye hatima. Maana pale anasema hatima ikiharibika tumboni, gharama ya kurudi ni ngumu usipojua kanuni za Mungu za kusaidia tena urudi kwenye njia. Sasa Mungu ametupa funguo, ni namna gani tufungue mlango wa kutoka tulipokuwa na kuingia kwenye hatima. Haleluya. Kwa mafundisho toka Jumapili mpaka siku ya jana, Mungu alikuwa anakupa kipande fulani cha mkate. Nilikuwa namtafuta Mungu sana kwamba nipe neema ya kulisha mkate sawa na watu jinsi walivyo. Na Mungu amenipa hiyo neema, amenikadiria mkate saizi yenu, amenikadiria kitu saizi yenu. Kwa hiyo ukishinda kutoka, sio Mungu la wewe hujakusudia kutoka. Ni sawa sawa. Usipotoka mahali umekwama, kwa kweli ni wewe umekusudia kubaki. Lakini kwa kadri ya neema ya neno ambayo tumelipata na mwongozo wa maombi, hiyo ni tiketi kabisa kutoka mahali poshikiliwa. Na maombi ambayo tumeyaomba hapa kwa siku 6, yani ile ilikuwa labda, kwa mfano nikupe sura tu nyepesi. Wanafunzi wakamwambia Bwana Yesu, tufundishe kusali kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake kuomba. Akawafundisha sala ambayo leo tunaita sala ya Bwana. Lakini ile sala ya Bwana sio sala, bali ni itifaki ya kuomba. Yaani aliwafundisha maelekezo kama nataka kuomba, cha kwanza asema Baba yetu uliye mbinguni, kwamba cha kwanza uwe na mahusiano na Mungu. Anasema cha pili, jina lako litukuzwe. Kwa hicho ambacho nataka kuomba, Mungu atukuzwe kwenye hicho. Ufalme wako uje, mapenzi yako duniani kama timizavyo mbinguni. Kwamba kila anachoomba kilete ufalme, lakini mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni lazima yatimizwe kwenye hayo maombi. Kwa ile ilikuwa ni kanuni ya kuomba. Haleluya. Sasa siku hizi 6 tumeomba, lakini tulikuwa tunafundishwa kanuni ya kuomba ili turudi kwenye hatima. Kwa hiyo sema inapoisha, unasimama kwenye hiyo kanuni, itakupa mfumo wa kuomba ambao utakusaidia utoke. Shetani atake hataki, utatoka. Miungu itake haitaki, utatoka. Kwa nini? Umejua sheria ya ulimwengu wa roho, na ukitembea kwenye hiyo sheria hakuna kukuzuia njiani. Yaani nakwambia hata miungu yote ikutanike 1000, maadamu umejua kanuni, inataka haitaki, narejea kwenye hatima. Shangilie Bwana Yesu.
Maana nimesikia wakisema wamefurahi sana kwa ajili ya wewe kupata hili somo. Mbingu zimefurahi. Kama mbingu zimefurahi, zinatarajia matokeo baada ya hili somo. Haleluya. Haleluya. Fanya Mungu afurahi kuona kwamba umeelewa na una matokeo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe wa leo ni maombi ya kimkakati mpaka hatima itokee. Maombi ya kimkakati mpaka hatima itokee. Maombi ya kimkakati mpaka hatima itokee au idhihirike. Maombi ya kimkakati mpaka hatima idhihirike au hatima itokee. Kitabu cha Isaya 62:1 hadi 12. Isaya 62 nitaisoma yote. Maombi ya mkakati mpaka hatima itokee. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itokee kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi afurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyofanyia kazi. Lakini waliovuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, waliochuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza, ametangaza hata mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja, tazama thawabu yake i pamoja naye, na mahali malipo yake yako mbele zake. Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mistari ambayo nimeisoma, ndani yake kuna maombi ya kimkakati mpaka hatima itokee. Pale juu tunaona nafasi ya Mungu kwako kwa ajili ya hatima. Hapa imeitwa kwa sura ya, anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itokee kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Kinachoelezwa hapa ni hatima, kile ambacho Mungu alikuumba, alichokiweka.
Ukishaelewa ni nini mapenzi ya Mungu, Mungu anaingia kazini na anaagiza kwamba sitanyamaza mpaka hatima itokee. Na hapo katikati anaeleza michakato mbalimbali na namna utakavyodhihirika, mataifa watakavyokuona, watakavyoona utukufu wa Mungu wako, heshima utakayopata, hiyo ardhi ambayo imeliwa na miungu, ndoa ya ardhi kwenye miungu itavunjika na Bwana ataufurahia hiyo ardhi yako, hiyo ardhi itaolewa tena Mungu wako. Vitu vingi, lakini pale chini anatangaza nafasi yako. Anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya hata atakapofanya Yerusalemu kuwa sifa. Kwa hiyo Mungu anasema sitanyamaza. Kwa nafasi yake amesema hatanyamaza, lakini nafasi yako wewe ni kumfanya asinyamaze. Kwa nafasi za watu wawili hapo, Mungu anasimama kwa yeye kama Mungu anasema, mimi sasa kwa ajili yako sitanyamaza mpaka hatima itokee. Na anaelezea hatima ikitokea nini udhihirisho wake. Si nitumie lugha gani? Yaani hatima ni aina ya maisha. Huwezi ukasema mimi nipo kwenye hatima. Watu hawataki kusikia unachosema, wanataka waone aina ya maisha ndani ya hatima. Bwana Yesu asifiwe. Hamjanidaka bado. Mimi niko hapa mkoa wa Manyara kwa ajili ya neno la Bwana. Mimi kuwepo hapa nimedhihirisha hatima ya Mungu aliyoiweka kabla sijazaliwa. Siku niliwaambia, si kama ni hapa, kuna siku nilikaa nikaona uzuri wa Bwana, nikasema, Mungu, kwa nini hukuniokoa toka mtoto? Kwa nini niruhusu nipite kwenye maisha machafu na machafu na machafu ya uovu? Kwa nini singetoka toka utotoni? Kwa nini? Akaniambia, oh, huelewi. Kaambia kwambia, akaniambia, nimekuchagua toka tumboni mwa mama yako, toka tumboni nimekutenga uwe mtumishi wa kimataifa. Kaambia Mungu, inakuwaje basi? Inakuwaje basi nipite kwenye uovu kiwango hiki? Nilikuwa mchafu wa wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia, pamoja na uchafu wote uliopitia, lakini hatima ilikuwepo wakati napita kwenye nini? Kwenye ule uchafu. Nilikuwa napambana kurejeza kwenye hatima. Kwa kuokoka tu ni hatua ya kwanza ya kurejea kwenye hatima. Lakini hatua ya pili ni kufanya kile ambacho Mungu alikiandaa ili ukiokoka ukifanye. Kwa hiyo huwezi ukasema tu nipo ndani ya hatima, alafu utumishi wako haupo kwenye kusudi la Mungu aliyokuitia. Mungu kusudi lake aliniita kama mwalimu, lakini sio tu mwalimu, ni mwalimu wa kiwango cha kimataifa. Sasa tuko hapa, lakini kuna mataifa mbalimbali wanafuatilia semina hii, na walioko nje ya hapa ni wengi kuliko walioko hapa kanisani. Nimechungulia tu kuna siku moja nikakuta kwamba kuna watu zaidi ya 30 kwa muda wa masaa tu machache, lakini kuna vitu vitaingia YouTube wataangalia, yani kuna siku moja unaweza wakaangalia watu hata 170. Kwa hiyo ukiangalia semina ya siku ya kwanza hadi ya mwisho, naweza nikapata waangaliaji wa nje ya kanisa labda mpaka 500. Sasa tukiangalia kanisani hapa hata 100 tunafika. Lakini watakaofuatilia nje ya Tanzania ni wengi. Umeelewa sawa sawa?
Sasa hapa ndio hatima inadhihirika. Umeelewa sawa sawa? Kwa hiyo si kwamba tu umeokoka, si kwamba tu ni mtumishi, lakini ndani ya utumishi ulipangiwa ufanye nini? Ulitakiwa umoe nani? Ulitakiwa uzae watoto gani? Haleluya. Na utagundua kama ni mzee, utagundua kuna maisha uliyoishi ambayo yaliharibu hatima yako na ya watoto wako na vitukuu. Kwa hiyo kama ni mzee una kazi wa kuomba kwa ajili yako, lakini waliotoka kwenye viuno na tumbo lako, una nafasi ya kuwasaidia kurejea kwenye hatima. Haleluya. Kama ni kijana hujaoa, hujaolewa, una nafasi nzuri ya kujipanga na Mungu wako. Kuoa kuna hatima. Haleluya. Wakati Mungu anataka amlete Yesu duniani, alitaka apate wachumba. Akapata wachumba ambao anaitwa Mariamu na Yusufu. Yesu akaja wapi? Duniani. Kwa sio kuoa tu, maana nao hata kuoa ndani ya kuoa kuna hatima au kuolewa. Sasa kwa wale ambao tuliingia kichwa kichwa, tuna nafasi ya kurekebisha ili hatima itokee ndani ya hali hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa ameeleza kuna udhihirisho ndani, anasema nafaka yako sitawapa adui zako tena, kwamba ulikuwa unafanya kazi lakini kuna vitu vilikuwa vinaharibu unachofanyia kazi, lakini saa inakuja utafanya kazi lakini utabarikiwa mara 10 kuliko kazi ya mikono yako. Baraka za Mungu ni zaidi ya kazi ya mikono yako. Utafanya kazi utabarikiwa, lakini kuna baraka zinakuja nje ya kazi ya mikono yako. Nasema nitamuru baraka zije kwenye ghala yako. Kwa kila ambacho nakifanyia kazi hakiharibiwi. Kama ni mzazi, watoto wale wale ambao walikuwa wanakuona ni wa kawaida, thamani kwa watoto inakuwa ni kubwa. Yaani wakikaa mahali wana mahangaiko kwa ajili ya baba au kwa ajili ya mama. Nini? Ni msimu wa wewe kuishi kwenye hatima juu ya hao watoto wako. Anasema na watoto wako watafundishwa na Bwana. Naona na amani yao itakuwa ni kubwa. Kwa kuna namna ukikaa kwenye hatima, hata hatima ya uzao inakaa kwenye hatima. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usirizike tu kwamba unaishi, lakini tafuta kuishi ndani ya hatima. Tafuta kwamba Mungu umenipangia nini. Sasa unapopita kwenye yale maombi ambayo tumeanza nao toka Jumatatu mpaka jana, ndani yake kuna mchakato wa kurejea kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Andika. Kwa kuwa tumeumbwa na hatima zetu na tunajua kilichokwamisha, sasa ni wakati wa kuwa na maombi ya mkakati. Kwa kuwa tumeumbwa na hatima zetu na tumejua kilicho kutukwamisha. Baada ya vipande pande. Kwa kuwa tumeumbwa na hatima zetu na tumejua kilichotukwamisha. Kwa kuwa tumeumbwa na hatima zetu na tumejua kilichotukwamisha. Kwa kuwa tumeumbwa na hatima zetu na tumejua kilichotukwamisha. Kwa kuwa tumeumbwa na hatima zetu na tumejua kilichotukwamisha, sasa ni wakati wa kuwa na maombi ya kimkakati mpaka tuone hatima zinadhihirika. Kwa kuwa tumeumbwa na hatima zetu Na tumejua kilichotukwamisha. Sasa ni wakati wa kuwa na maombi ya kimkakati mpaka tuone hatima zinadhihirika. Kwa kuwa tumeumbwa na hatima zetu na tumejua kilichotukwamisha. Sasa ni wakati wa kuwa na maombi ya kimkakati mpaka tuone hatima zinadhihirika. Kwa kuwa tumeumbwa na hatima zetu na tumejua kilichotukwamisha. Sasa ni wakati wa kuwa na maombi ya kimkakati mpaka tuone hatima zinadhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kimkakati ni nini? Tumejifunza kwamba kuna mahakama na kuna mashtaka. Sasa kuna saa utaomba maombi ya kimahakama kwamba Mungu, nimetambua kwamba shetani ananishtaki kwa haki kupitia sheria ya rohoni. Na umejua Yesu ni wakili wako, kwamba unapokaa kwenye maombi ya toba, jua kile ambacho kimekukwamisha kwenye sheria rohoni, ulimwengu wa roho, damu Yesu inaingia kufuta mashtaka ambayo umeshtakiwa kwenye mahakama ya Mungu au ya miungu. Lakini tumejua kitu kingine kwamba misingi inajengwa toka tumboni. Misingi inajengwa na aliyeasisi ukoo. Misingi inajengwa na aliyeasisi kabila. Unaweza ukasema sasa wiki hii nitakuwa na maombi ya toba wiki nzima, nikitubu juu ya misingi iliyoharibika ndani ya kabila, ndani ya ukoo. Kwa unakuwa na mkakati wiki nzima, unakuwa na maombi ya toba ya aina moja. Unakaa unasukuma mpaka usikie umepumua, kuna kitu kimesogea. Na lazima uone picha ya misingi ya kwenu jinsi ilivyo. Unaweza ukasema sana, naandika misingi ya ukoo wetu inakataa elimu. Misingi ya ukoo wetu kuna zinaa iliyokubuhu. Misingi ya ukoo wetu kuna umaskini. Kwa hiyo unaandika picha ya misingi ya ukoo, alafu unapokaa kwenye kuomba lazima uwe unachungulia kuona, je, kuna mabadiliko kwenye ukoo? Lakini mabadiliko yaanzie ndani yako. Kama misingi ya uchumi ni mibaya, huachi kuomba mpaka uone umepata upenyo kwenye uchumi. Ndiyo maombi ya kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona kitu kingine, tuliona sheria ya miungu inavyoweza kuzuia hatima, na tukaona kama Daniel walimtungia sheria ya kumkwamisha. Sasa ni kitu sema nitakaa nikishughulikia sheria ya miungu iliyotufunga. Kwa unakaa kwenye maombi labda hata mwezi mzima pamoja na mambo yako yote, lakini unatenga hata lisaa tu limoja la kukaa kwenye toba juu ya sheria ya miungu ambayo ilitungwa ndani ya ukoo ikakubana, mpaka uone kuna kitu kimesogea. Bwana Yesu asifiwe. Hali watu wa Mungu, tulijifunza habari ya muhuri, kwamba kuna mihuri inapigwa kwamba kisibadilike chochote kwenye maisha yako. Kwa unasema Mungu, huu muhuri unanizuia mahali. Kuna muhuri ambayo imepigwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakaa mbele za Bwana kusimama na Mungu kubadilisha hizo muhuri.
Sasa nani ndio haya kwamba unakuwa na maombi endelevu, kwamba haya kila somo moja ndani ya kila siku limekutengenezea mkakati wa kuomba mpaka uone matokeo. Na maombi yake sio ya kuvunja kubomoa, ni maombi tu ya toba.
Amen. Amen.
Toka tuanze tulibomoa, si hata siku yote, tulikemea, tulivunja. Kwa nini? Mlishavunja sana, lakini hakuna matokeo hata.
Haivunjiki.
Kwa kuna vitu havivunjwi ukijua tu namna ya kuingia kwenye toba, yaani hivyo vitu vinaanguka wenyewe. Biblia inasema wakashinda damu mwana kondoo. Sasa kuna namna ya kuitumia damu kwenye vita ngumu ili usipigwe vitani. Haleluya. Kwa vita ambayo tumeiona hapa, njia ya kupiga piga tusingetoboza. Mungu ameachilia maarifa katikati ya hiyo vita, tuvuke salama pasipo kuathirika. Haleluya. Kwa hayo maombi, kama utatembea kwa maelekezo hayo, ndiyo yanayoitwa maombi ya kimkakati, kwamba sema hawatanyamaza mpaka, yaani hawatanyamaza mpaka, tafsiri yake hamtaacha kuomba mpaka mmeona matokeo. Tumejifunza juu ya ardhi kwamba kuna vitu vinaandikwa, madhabahu zinajengwa huko, kuna vitu vinafanyika. Akasema nikizifunga mbingu, watu jina langu wakinyenyekesha na kuomba nitasikia. Anasema nikizifunga mbingu, nikiachilia tauni, nikiruhusu tauni au nikiruhusu nzige kula nchi, sema watu wakinyenyekea na kuomba nitaiponya hiyo nchi. Kwa maombi ya ardhi, hamuachi kuombea uovu kwenye ardhi kwa toba mpaka muone ardhi imepona, imechipuka. Haleluya. Ardhi ndio mama aliyezaa kila kitu. Biblia inasema hivi, Mungu kutoka katika mavumbi ya ardhi akamuumba mwanadamu. Lakini kutoka kwenye ardhi Mungu aliumba kila kitu unachokiona kimeumbwa kwenye ardhi. Ndio maana shetani akitaka kuvuruga eneo anawahi ardhi. Na Mungu akitaka kuponya eneo anawahi kwanza ardhi. Anasema nami nitaiponya nchi hiyo. Sasa kuna magonjwa, uchumi umepigwa, anasema kama nataka magonjwa yaondoke na uchumi upone, anasema ombeni toba juu kwenye ardhi yenu. Ardhi ikipona kila kitu kimepona. Sasa hayo ndiyo maombi ya kimkakati. Haleluya. Mungu aliponisemesha huu ufunuo, alinipa muda wa kutosha wa kuomba kwa ajili ya ardhi kwa kipindi kirefu sana. Na aliniambia usiache mpaka umeona matokeo. Kuna saa nilikuwa nafanya maombi yani kama kichaa. Nilikuwa natembea njiani kilomita 5 naenda kwa miguu na toba, narudi kwa toba. Lakini hata napita njiani mtu akinisalimia nafaa kustuka, maana macho yanaona lakini sipo, niko rohoni natembea na toba. Nini? Baada ya kugundua jinsi ambapo nimepigika na nikagundua cha kunitoa hapo ni toba juu ya uovu ambao umetoka kwenye ardhi ikanajisika na ardhi imenikataa. Tungekuwa na somo la ardhi peke yake wiki nzima hapa, usingeamini kwamba ardhi ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo tumegusia tu kwa sehemu, lakini somo la ardhi ni pana sana, ni pana kweli kweli. Tumegusa tu kidogo jana ujuzi. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwa kwenye toba juu ya uovu ulio kwenye ardhi, ardhi imepokea sadaka, imepokea maovu mengi. Adamu alipokosea akaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo dhambi kama dhambi tu kwenye mji, ardhi inalaaniwa. Kwa kuna namna utakaa mbele za Bwana kwa maombi ya toba ya muda mrefu, ili Mungu mpaka uone ardhi Imepona, lakini uone viashiria. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitafuta kuona viashiria. Kitu tena Mungu alinikumbusha kikapotea kimerudi tena. Nilikuwa ni vigumu sana kushika pesa, lakini nilikuja kuona ishara fulani. Huwa nafanya biashara, naenda kwenye duka la jumla, alafu nampa pesa, namzidishia pesa nje ya vile ambavyo natakiwa nimpe, anahesabu, anirudishia. Sikustuka. Singine nikaenda tena kwenye duka lingine, nikaorodhesha vitu vyangu, nikampa hela, akahesabu, akaniambia umezidisha, akanirudishia. Na nikasikia umeelewa. Kama nikaambiwa uchumi wako umepata uponyaji kwa hatua kubwa, unarejeshewa kile ambacho ni haki yako, hakipotei. Maana hapa amesema sitawapa tena adui zako kula nafaka yako na chakula chako, waliopanda ndiyo watakao kula. Sasa kuna namna utaona viashiria vya toba kudhihirika kwenye uchumi wako. Kuna namna ambavyo kuna vitu lazima utaviona kwa macho na Mungu atakwambia hii ni ishara ya kwamba uchumi sasa umeshafika, umeanza kutembea kwenye hatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunachozungumzia ni maombi ya kimkakati mpaka uone kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Andika, Mungu anatangaza kwa ajili ya hatima hata nyamaza, lakini ili asinyamaze anahitaji wewe umkumbushe. Mungu anatangaza kwa ajili ya hatima hata nyamaza, lakini anasema ili asinyamaze anahitaji wewe umkumbushe. Mungu anatangaza kwa ajili ya hatima hata nyamaza, lakini anasema ili asinyamaze anahitaji wewe umkumbushe. Mungu anatangaza kwa ajili ya hatima hata nyamaza, lakini anasema ili asinyamaze anahitaji wewe umkumbushe. Ili asinyamaze anahitaji wewe umkumbushe. Isaya 40:1-5. Mungu anatangaza kwa ajili ya hatima hata nyamaza, lakini anasema ili asinyamaze anahitaji wewe umkumbushe. Isaya 45:1-5. Neno la Mungu linasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha na uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikilizeni, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno ya faraja sana kwenye kanisa ambalo limesikia hizi habari za ufalme wa Mungu aliye hai, kwamba tatizo letu wapendwa ilikuwa ni uovu ukaleta mapatilizo. Tatizo lilikuwa ni dhambi, Lakini hapa Mungu anasema ni mnatakiwa sasa mtulizwe, mtiwe moyo, semeni moyo Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Haleluya. Sasa uovu unazaa mapatilizo ya vizazi vingapi tumeona? Vinne. Sasa kwa anachokisema hapa, Mungu amesamehe, lakini anahitaji toba endelevu. Inaitwa toba ya kutengeneza mazingira ya utukufu wa Mungu kudhihirika. Anasema pigeni, semeni, ni sauti ya mtu aliye nyikani, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde itainua na kila kilima kitashuka. Nilipopotoka, anaeleza kwamba kuna maombi ya kimkakati ya toba. Haya maombi ya kimkakati yanatengeneza njia ya Mungu kukufuata mahali ulipo. Haya maombi ya toba yanatengeneza, sema nyosheni mapito kwa Mungu wetu, kwamba Mungu anasubiri umtengenezee mazingira ya utukufu wake kudhihirika. Utukufu wa Mungu haudhihiriki kwa kuomba, sema Mungu dhihirisha utukufu. Utukufu wa Mungu unadhihirishwa na maandalizi ya toba ya watu. Utukufu wa Mungu ni kwamba Mungu anaonekana na watu wengine kwamba yuko upande wako. Ukienda kwenye uchumi, anasema hakika Bwana amemfanikisha. Ukienda kwenye huduma, anasema hakika huyu ni mtumishi. Kuna sio tu kwamba unahubiri, sema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kuna vitu vinaonekana kwenye huduma vinatoa ladha fulani kwa watu. Huo ni utukufu umedhihirika. Unajua kuna upako ndani ya mtu, lakini kuna Mungu mwenye upako kujidhihirisha kupitia mtumishi wake. Ni zaidi ya upako. Lakini kuna kubarikiwa. Lakini tunaposema utukufu kudhihirika ndani ya kazi ya mikono yako, kuna namna Mungu anajifunua na watu wote wasema hakika Mungu amemfanikisha. Kwa namna alivyokuwa asingeweza kufika hapa alipofika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, yani hivyo hivyo ulivyo, ujenge hapa ghorofa ya ghorofa mbili, hivyo hivyo ulivyo, Bwana kusaidia kujenga ghorofa mbili kwenda, utasema jamani, ameenda Freemason? Hapana. Nasema kama si shetani, huyo ni Mungu amemfanikisha. Haleluya. Kuna namna Mungu anajifunua, watu wakiona sema hii si kawaida. Hivyo hivyo ulivyo, unaombea watoto wako, Bwana anawafanikisha. Unasikia mama, tunakuletea kagari hapo, kuna vitu vya CBST, tunakuletea haka. Ukitaka kwenda hapo Mbulu usipande bodaboda. Yaani kagari kanakuwepo ndani na dereva anakuwepo. Ukitaka kwenda sokoni kwenye kagari kako. Hatasema jamani, hii si kawaida. Huyu ni Mungu amejifunua kwake. Kwa hiyo utukufu ni aina ya matokeo ambayo yako nje ya uweza wako. Kuna vitu Mungu anavifanya mpaka mwenyewe unashangaa, sema Bwana, kwa hili kwa kweli wewe ni Bwana. Haleluya. Mimi kwenye maisha yangu nimepita kwenye vita ngumu sana ya miungu, na Bwana kupitia hiyo Akawa ananifundisha namna kushughulikia hiyo miungu hatua hatua, na kuna vitu baada ya kushughulikia, kuna vitu vimefanyika, yaani mpaka leo ninashangaa, mpaka leo. Sasa Mungu, hivi ni kweli? Maana nilikuwa nimepigika kupitiliza. Haleluya. Nilikuwa natembea kwa miguu kwenda kwenye huduma. Nilikuwa nakosa hata ile hela tu ya daladala nilikuwa nakosa. Alafu ikafika tu asubuhi nakabidhiwa funguo ya pikipiki mpya ya milioni 2.5. Sikuamini mwezi mzima. Yaani kila pikipiki nikikaa nayo nahisi ni ya jirani. Sifanani na hiyo pikipiki. Yaani mwezi mzima akili haikubali ni ya kwangu.
Amen.
Mwezi mzima, kwa sababu kwa wakati huo kushika tu 200,000 ni mtihani uliozidi. Yaani kushika laki hizi ni gharama, yaani ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa kwenye semina kama hii, kijijini kama hivi kabisa, kwenye mtaa kama huu. Lakini semina Mungu akaniambia kwenye semina hii nitakutembelea, nitakubariki mpaka ushangae. Ilikuwa ni semina ngumu sana, lakini nikapenya kwenye tunu, nikapenya ile huduma. Kama siku ya 5 anatokea mtu anaambia, mtumishi, twende benki. Akanatoa mabulungutu mabulungutu, alafu naenda nachukua pikipiki pia na maboksi, naanza kuipanda mimi, yaani sikia kama naanguka.
Amen.
Na kila mtu aliona akasema hakika huyo ni Mungu, kwa sababu mazingira ambayo nilikuwa nayo wakati huo si ya kupata hiyo pikipiki. Nini? Mungu alijidhihirisha kwangu nikamshangaa, lakini hata familia hawakuamini. Nakuja napiga sema, baba unasemaje? Ni ya kwetu. Ambaye ni ya kwenu wanangu, hii ni ya kwetu. Sasa baba natutania, kaambia.